Moja lisilo la kiserikali mjini Nakuru lijulikanalo kama Heroes Oasis linatoa ushauri nasaha kwa familia za wanajeshi wa Kenya wanaopatwa na changamoto ya kuendelea na maisha haswa wanapofiwa na wapendwa wao. Ruth Chege alituandalia taarifa hiyo kwa undani.
Je, huwa unawaza maisha ya mtu baada ya kupoteza mpendwa wake, haswa akiwa ni mwanajeshi ambaye hufanya kazi ya kutulinda? Mara mingi kama binadamu sisi husahau kwa haraka tunaposoma kwenye magazeti au kupata habari kupitia redio, mitandao ya kijamii au runinga kuwa wanajeshi wetu wameuawa au kushambuliwa na magaidi. Swala hili huwa ni tofauti mno tunapomtazama mtu aliyefiwa, ikiwa ni mke, mtoto, dada, ndugu au jamii kwa jumla, kwani wao hubaki na kidonda kisichoweza kupona.
I'm Jennifer Lodge, married to a soldier for 22 years, with 3 kids, 21 years, 14 years, and 10 years. But as a soldier's wife, it has not been easy. Sometimes he's around, sometimes he's away. Most of the time, soldiers are not with their families. They're away. So as a mother, you have to take over all offices. You are a mother to these children who are with you. The husband is away. The parents at home, they are looking at you. And other relatives, they are also looking at you.
Mimi naitwa Immaculate Kukubo, mimi ni mwanzilishi wa organization ambayo inaitwa Heroes Oasis, ambayo ni NGO, na madhumuni ya Heroes Oasis ni kusaidia kuaddress zile challenges ambazo familia za wanajeshi wanapitia, haswa wakati wapendwa wao wametumwa kule nje kwenye vita. Manake katika vita kunakuwa na eventualities tofauti tofauti. Mtu akienda vitani anaweza either aumizwe na adui katika vita, anaweza either auawe na adui katika vita, na pia kuna zile cases ambazo mimi huwa nasema the worst case scenario, ambapo wanajeshi wetu wengine huwa hawakui accounted for, wale wanaitwa missing in action baada ya vita kutokea. So familia za wanajeshi zinapitia changamoto nyingi sana. Ukifikiria kama wale ambao watu wao wamepotea, hawajakuwa accounted for, mtu analala vipi, mtu anakula vipi, mtu anaendelea vipi na maisha yake wakati hajui mpendwa wake ako wapi, kama yuko hai ama hayuko hai, kama ameumizwa ama hajaumizwa, kama atarudi ama hatarudi. Kwa hivyo inakuwa ni wakati mgumu sana kwa familia za wanajeshi.
Wengi wao hukosa hata usingizi na hakuna mtu huandaliwa jinsi ya kupambana na maumivu yanayompata ikiwa ni matokeo anayopitia.
The thing now, when he's away there, you call him, unasikia adui alipiga sijui mitambo gani, you cannot communicate. He's not on the line. You are looking for him everywhere, he's not there. You get anxious, you get depressed, you get stressed. The children are asking you, where is their father? We have not talked to him 2 days or 3 days. We don't know how to answer them. Sometimes it becomes so hard.
Kwa hivyo mimi mwenyewe mchumba wangu ni mwanajeshi na pia ndugu yangu ni mwanajeshi ambaye hata saizi vile tunazungumza anaserve kule Somalia. So wakati mchumba wangu alikuwa kule nje vitani na alikuwa kule kwa muda wa miezi 18, ilikuwa ni wakati mgumu sana, haswa wakati ambapo singeweza kuongea naye kwa simu, manake maybe kuna issue na network ama communication systems zimekuwa jammed kwa sababu ya security yao. Na kuna wakati nakumbuka ilikuwa 3 weeks kabla hatujazungumza. Sikuwa najua ako vipi, kama yuko hai, kama hayuko hai, kama ameumizwa, kama hajaumizwa, kwa muda wa 3 weeks. Na hizo 3 weeks zilikuwa refu sana sana kwangu. Wakati huo baadaye nikasikia kwenye runinga ya kwamba mahali alikuwa ameniambia alikuwa the last time tulizungumza pamekuwa attacked na Al-Shabaab.
Na ikaripotiwa kuwa tulipoteza wanajeshi wawili. So nikiwa tu kwa nyumba sikuwa najua kama wale manake the last time tuliongea alikuwa pale. So sikuwa najua kama hao wawili ambao inasemekana wameuawa, je, yeye ni mmoja wao ama yeye si mmoja wao? Na ilichukua muda wa siku 2 kabla niweze kuzungumza naye. Na hizo siku 2 zilikuwa siku 2 refu zaidi kwa maisha yangu. Maanake nilikuwa nakaa najiuliza, yeye yuko kati ya wale wameuawa ama yeye yuko hai? Najaribu kupiga simu, simu haziendi through. It was a very long 2 days for me.
Ungana nami kesho katika sehemu ya pili ya maisha ya familia za wanajeshi wa KDF. Nikiripotia MBCI Wikendi, mie ni Ruth Chege.